Karibu sasa mtazamaji kwa taarifa hizo na nyinginezo hapa kwenye meza yetu ya Darubini ya Channel 1. Kumbuka unapata fursa ya kufuatilia taarifa hizi kupitia mtandao wa Twitter @KBCchannel1 na @BettyGatonye, na nitakuwa nikipitia hoja zako wakati Darubini inasonga mbele. Karibu, naitwa Beatrice Gatonye Ngetich, mtangazaji wa ishara ni Simon Karodha. Visa 69 zaidi vya maambukizi ya virusi vya korona vimethibitishwa humo nchini baada ya sampuli 2814 kupimwa katika muda wa saa 24 zilizopita. Idadi ya visa vya maambukizi ya COVID-19 humo nchini vimefikia 1,152 tangu kuzuka kwa ugonjwa huo mwezi Machi mwaka uliopita. Hakuna kifo kilichoripotiwa katika kipindi cha saa 24 zilizopita. Hivyo basi idadi ya waliofariki kutokana na ugonjwa huo imesalia kuwa watu 1,744. Kati ya visa 69 vilivyonakiliwa kwa muda wa saa 24 zilizopita, 56 ni wa Kenya ilhali 17 ni raia wa kigeni. 52 kati ya idadi ya maambukizi wakiwa ni wanaume na wanawake 17. Wizara ya Afya imesema aliye na umri mdogo zaidi ni mtoto wa miaka 12, huku aliye na umri mkubwa zaidi akiwa na miaka 99. Nairobi kama ilivyo ada imeongoza kwa maambukizi mapya ikiwa na visa 49, ikifuatwa na Kitui visa 9, Mombasa viwili, Machakos, Busia, Garissa, Kajiado, Kisumu, Kwale, Meru, Trans Nzoia na Uasin Gishu zikinakili kisa kimoja kila moja. Wizara hiyo imebaini kuwa wagonjwa 449 wamepona ugonjwa huo, 269 kati yao wakiwa ni waliolazwa katika hospitali tofauti na 180 wakiwa ni waliotunzwa nyumbani. Idadi kamili ya waliopona sasa ni wagonjwa 83,418. Wagonjwa 506 wamelazwa katika hospitali tofauti huku wengine 1469 wakihudumiwa nyumbani. Wagonjwa 25 wamo katika chumba cha wagonjwa mahututi, 13 kati yao wakiwa chini ya usaidizi wa kipumulio huku 11 wakipokea hewa ya oksijeni. Wagonjwa 7 wamelazwa kwenye chumba cha matibabu ya dharura. Hakuna kifo kilichoripotiwa leo kutokana na COVID-19.